Baada ya wito wa BASATA ambao ameitwa Nay wa Mitego kutokana na wimbo wake ambao ameuachia hivi karibuni wa Amkeni, na akashindwa kufika siku ya leo kutokana na yeye kuwa safarini, na akaeleza mtandaoni, na hata sisi tumezungumza naye kwa njia ya simu akieleza namna ambavyo ameshindwa kutokana na kwamba amepokea wito siku ya leo na alitakiwa kufika leo wakati akiwa yuko safarini, na ishu kubwa ikiwa ni wimbo wake. Sasa mchekeshaji Steve Nyerere ameibuka na kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na hilo pia, ambapo yeye amecomment kuhusiana na wimbo huu na hata wito ambao Nay wa Mitego amepewa na BASATA. Msikilize hapa Steve anafunguka
Cha kwanza mi nadhani Nay anakosea. Maoni yangu tu, Nay anakosea. Tupo katika nia ya kulijenga taifa ili kwa umoja. Kwa umoja. Kwa nafasi yake ya sanaa angetengeneza mziki mzuri wa kuelimisha jamii kuhusu maendeleo kama anataka, lakini sio kuhusu kuleta mfumo wa kuchonganisha kati ya mamlaka na wananchi. Namba moja kabisa nataka nimwambie Nay ndugu yangu apunguze. Hii ni mara ya pili. Huyu mama ametupa fursa katika sanaa, anatupapania katika sanaa. Mheshimiwa Rais anahangaika kuitaka sanaa ya Tanzania ifike mbali, lakini leo malipo yake ni haya. Lakini kikubwa zaidi alichonikwaza, Mheshimiwa Rais akatai kukosolewa, serikali yote inakosolewa, lakini yeye amefika mbali mpaka kumwombea kifo. Anakuambia kwamba natamani huyu naye angekufa kama yule. Sasa hili sio neno zuri sana kwenye sanaa au kwenye maisha yetu au kwenye mila na desturi za Kitanzania, kuombeana mpaka kifo. Hii sasa unapitiliza uhuru, unapitiliza. Sasa najiuliza hata BASATA wakimfungia leo ni kazi bure, nyimbo tayari iko mitaani. Kama leo mna uwezo wa kuita Bongo Movie, mkawaambia Bongo Movie usitoe filamu mpaka ikaguliwe, ifike mahala msitoe mziki mpaka ukaguliwe. Lazima utengeneze, kwa sababu mnatengeneza vitu vyenye hisia kwenye publicity ya watu ambao wanatamani kusikia mziki ni burudani, hawatamani kusikia mafyatu kama huu na upuuzi kama huu. Lakini kikubwa zaidi, huyu mtu kama mamlaka na wizara, mimi nashangaa sana kama wizara ikiachia hii iende hivi na vyombo vya ulinzi na usalama vikiachia hii inayofanywa, kwa sababu ndani ni kipele tu, siku kitaota kidonda, siku kitaota kidonda, kikiota kidonda tutachukua kazi ngumu sana kukigharamia, aidha kikauke au aidha kitatuathiri na tunaweza tukakatwa mguu, aidha tukajikuta au mguu umeoza. Mimi yangu ni hayo. Sanaa ni kitu kikubwa sana, lakini isifike mahali tukaifanya sanaa ndio ikawa njia ya kutumika kuchafua au kuelekeza Mungu kazi yake amalize viongozi wetu. Unamtaka kiongozi gani sasa? Sio kauli nzuri. Awaombe radhi wa Tanzania, lakini kikubwa amwombe radhi Mheshimiwa Rais, aombe radhi wanamuziki wenzake, kwa sababu sio wote wana ulengwa huo.
akijitetea kwamba mbona sijataja jina wala kusema ni fulani ndiye nilimaanisha hapo.
Jamani, hata kipofu anaelewa. Ukisikiliza yale mashairi yake sio sawa, na sio mara ya kwanza. Hata kama ni mwanaharakati, kuna njia za kupita. Nataka kusema hivi, kwani tunaona nyimbo za kina, kwani ulishawahi kuona tumesimama kwenye majukwaa tunakosoa nyimbo za kina Chege, tunakosoa nyimbo za kina Diamond, Harmonize, Alikiba? Umeshawahi kuona? Why yeye? Why yeye? Why kila siku tufanye kazi ya BASATA? Sasa hapa ndo tunataka kuona nguvu ya BASATA. Mimi nataka kusema ningekuwa mimi Mtarinyo Patira angejikuta miaka 10 haishughuliki na muziki.